Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi, Mheshimiwa dada yetu, mama yetu, mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Bi Batilda Salha Burian, waheshimiwa mashekhe wote kwa nafasi zenu na wadhifa zenu, waheshimiwa viongozi wa taasisi zote za Kiislamu ambao tuliohudhuria hapa, mashekhe wetu wa kata, maimamu zetu, maustadhi wetu, wazee wetu, mzee wetu kutoka Sikonge, shekhe wetu wa wilaya na mashekhe wengine, katibu wetu wa mkoa na wengine, itifaki imezingatiwa. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya shukurani, na kabla sijatoa shukurani, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, wapo baadhi ya watu ambao naona kuna umuhimu mkubwa walau niwataje kwa nafasi zao ili watambulike kama wapo. Naomba niongezee tu kumtaja Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Chemchem ambaye ndiyo mwenyeji wetu na tupo katika eneo lake, basi si vibaya na yeye tukamtambua na asimame atoe salamu. Karibu Alhaji Kasongo Imran, karibu, njoo hapa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini pia kwa nafasi hii hii pia wako ndugu zetu ambao wamekuja kutoka Kigoma, wako hapa kwa ajili ya jambo hili, Mheshimiwa Sheikh mkoa, na wengi wao ni kina mama, na wapo kule upande wa kina mama, dada zangu wamekuja kwa ajili ya jambo hili. Itakuwa ngumu waje huku tuwatambue, lakini vyepesi zaidi huko upande wa kina mama, basi hao dada zangu wasimame na mkuu wa mkoa awaone na awatambue. Lakini mwisho tunatambua uwepo wenu wote ndugu zangu, kushindwa kuendelea tena kutaja wale ambao pengine walisahaulika, maanake ni wengi hapa, tutachukua muda mrefu sana, lakini tutosheke kwa wale wachache ambao waliotajwa, iwe ni kifaya kwa sisi wote ambao tuliohudhuria hapa. Shukrani zangu za dhati kwanza ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo alilolipitisha, hiyo ni qadari yake. Ma kana nafsun an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Hatuna ubishi, wakati umefika, na wakati ukifika, maneno mengine kwamba hakuna muda utakayecheleweshwa wala kutangulizwa. Kwa hiyo mama yetu wakati umefika, vyovyote iwavyo lazima aondoke. Ameondoka, kubwa ni hili ambalo tunalolifanya, kuendelea kumfanyia dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Baada ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo nilolipitisha, nipeleke shukrani zangu za dhati kwa wote, sababu watu ni wengi na hatuwezi kumtaja mmoja mmoja, ambao walioshiriki na familia katika kuhakikisha kwamba mama yetu anastiriwa kwa heshima za Kiislamu bila mapungufu yoyote.
Wako watu ambao waliotoa salamu zao kwetu sisi, wako watu ambao waliotoa salamu zao wakatoa na mali zao, michango yao, rambi rambi zao. Wako watu ambao walioshiriki nasi tukaondoka nao pamoja kwenda kumstiri mama yetu. Kwa kila mmoja alicheza kwa nafasi yake, lakini wako ambao waliobaki hapa Tabora wakiendelea na dua, nao ni jambo kubwa ambalo walilolifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kumtaja mmoja mmoja kwa sababu watu ni wengi sana, lakini natambua kwa kila mmoja ambaye alioshiriki katika kumstiri mama yetu na kumwombea dua mama yetu, tunatambua mchango wake na tunamwombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Wachache sana ambao kwa nafasi zao tuwashukuru kutokana na majukumu walionayo, lakini na kwa heshima walionayo wakaweza kutukumbuka kutupa salamu zao. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Alhaji Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali pamoja na baraza lake lote la ulama na viongozi wote wa makao makuu BAKWATA Taifa. Baada ya kupata taarifa za msiba huo, walikuwa wamesongwa na mambo mengi sana. Mheshimiwa Mufti alikuwa na shughuli Tanga, shughuli za Maulid, na watu wakiwa safarini kuelekea Tanga, lakini waliweza kutukumbuka na wakatoa salamu zao, na pengine tungeshiriki pamoja na baadhi yao, lakini mambo yalikuwa ni mengi, lakini walituma salamu, nasi pia tumefarijika kwa salamu zao na tunawashukuru sana kwa namna ambavyo walivyoweza kutukumbuka. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa shukurani pia za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wetu wa mkoa, msiba umetokea akiwa Arusha, ameenda kwenye kuzika msiba wa ndugu yetu aliyekuwa waziri mstaafu wa nchi hii Mzee Lowassa. Akiwa kule, baada ya kupata taarifa hii, alinipigia simu mimi nikiwa Kigoma, akinipa pole, na alipenda ashiriki mazishi, lakini kwa sababu alikuwa na jambo lingine alishindwa, lakini alitoa rambirambi zake na tukaziwasilisha kwa kutukumbuka huko kwa kiongozi mkubwa kama huyu, na kwa namna mazingira ambayo aliyokuwa nayo, tuna wajibu wa kumshukuru kiongozi ambaye anajali raia wake, anajali watu wake, anajali mashehe zake. Na ama kama angekuwa ni kiongozi asiyojali, basi angekaa kimya, kwa sababu alikuwa mashughuli, ameshughulishwa sana, na pengine tungekutana naye wakati mwingine tukaweza kusalimiana na kupeana pole. Kwa hiyo tunamshukuru mama yetu kwa hilo ambalo alilolifanya. Lakini pia leo tunaye katika dua hapa, ni jambo pia la faraja na ni jambo la kututia moyo, na Allah amjalie kila la khair. Nimshukuru pia shekhe wa mkoa, baada ya kuwa amepata taarifa hizi za msiba, alinipigia simu na akanipa pole sana juu ya msiba ambao ulionifikia. Na kwa kuwa nilikuwa sina muda na msiba umenikuta siko Tabora, basi hatukuweza kuonana, lakini alituma salamu zake, na katika msafara wetu tulifuatana na kadhi, na baada ya kujua kwamba kadhi anakwenda kule, alimtuma Mheshimiwa kadhi ili amtolee salamu, na salamu shekhe zilifika kwa Waislamu na wananchi wa Kigoma. Naye pia shekhe tumwombee dua, Allah amlipe kila la khair. Lakini pia tuwashukuru baada ya kupata taarifa ya msiba, kama nilivyosema, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Dar es Salaam na nilikuwa msibani pia kwa kaka yetu, tumefiwa na mtoto wa kaka yetu. Msiba umetokea, ilikuwa ni siku ya Ijumaa asubuhi saa 3. Ijumaa baada ya Ijumaa tulikuwa tuna mazishi, tunamstiri mtoto wa kaka yetu. Nyumba ambayo niliyokuwa nikiishi pale ndiyo nyumba yenye msiba, na msiba mwingine ukaongezeka kwa mama yetu. Tukashauriana na bwana mkubwa, ikaonekana mimi sasa nianze kutafuta usafiri wa kunitoa Dar es Salaam kunipeleka Kigoma. Shughuli ilikuwa nzito kidogo, nikifikiria masafa na maili zilizopo kati ya Dar es Salaam na Kigoma, na wanazika kesho saa 10. Manake waliponiuliza nikasema wazikeni saa 10 kesho.
Nikiwahi nikichelewa, bas wala tadri nafsun bi ayin ardi tamut, sio mpaka nizike, niko mbali kwa hiyo hakuna haja ya kunisubiri nyinyi, zikeni, nikiwahi itakuwa biha wa neema. Nilipata tabu sana kuhakikisha kwamba pengine niwahi kumzika mama yangu. Inauma kidogo kibinadamu kama usipomzika mama yako Sheikh, inauma kidogo. Hiyo ni kibinadamu, lakini kidini ahala wa sahala, kwa sababu hii ni fardhul kifaya, waliotekeleza wamekutoshea na wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifanya wepesi. Kuna baadhi ya watu walijitokeza kwa mapenzi makubwa na wameacha jambo kubwa sana katika nafsi yangu. Baada ya kuwa wameona kwenye mtandao, walinipigia simu, akiwemo mheshimiwa mbunge wa viti maalum dada yetu Bi Munde Tambwe. Akaniambia, Shekhe, nimeona kwamba umefiwa. Nikamwambia ni kweli na niko Dar es Salaam. Unaondokaje huko? Nikamwambia hapa nipo katika harakati ya kutafuta usafiri. Akasema basi wewe tulia, alafu kesho asubuhi mimi nakufanyia utaratibu wa usafiri wa ndege ili ukamilishe zoezi la mazishi hapo ulipo baada ya Ijumaa, na asubuhi ukiondoka alfajiri mpaka saa 3 asubuhi ya Jumamosi utakuwa Kigoma na mazishi utawahi. Nikamwambia itakuwa kheri sana kama ikiwa hivyo. Nikamwombea na dua. Lakini baada ya kufanya mawasiliano na watu wa airport ikaonekana Jumamosi ndege hakuna. Ikawa mtihani mkubwa. Akanambia, shekhe, ndege hakuna, tunafanyaje? Nikamwambia hakuna namna, tupambane na mabasi yetu tu haya, nitafika inshallah. Nimeanza safari, niko Mbezi, naanza safari, napigiwa simu na ndugu yetu Mufti Azan. Mufti Azan huyu anaishi Kahama, lakini moyo wake uko Kahama na Tabora, na anawapenda sana Waislamu wa Tabora, na ni mfadhili wetu mkuu wa mambo mengi ya dini katika mji wetu wa Tabora, na ndiyo aliofadhili mashindano makubwa ya Qur'ani yaliyofanyika mwaka jana katika msikiti wa Ibada. Ni mtu mwema kwa kweli. Kanipigia simu ananiambia, shekhe, nimeona sasa vipi? Nikamwambia niko Dar es Salaam na hapa niko ndani ya basi na angalia namna gani naweza kufika Kigoma. Basi yenyewe naenda Kahama, maanake basi za Kigoma huwezi kupata, zinaondoka kule ni alfajiri. Kwa hiyo nikabamia tu usafiri wowote huu ili bali nifike. Akanambia hapo uliposhuka. Niko wapi? Niko Mizani pale baada ya maili moja. Akasema shuka, alafu utaondoka kesho kwa ndege urudi Dar es Salaam na kuandalia utaratibu pale, utafikia hoteli pale. Nikamwambia sio hoteli na mazishi. Kwa hiyo nikishuka hapa nafikia mazishi, utakuwa umenisaidia sana. Akasema basi vyote iwavyo, lakini shuka, waambie gari isimame ushuke. Nikasita kidogo kwa sababu nina taarifa ndege hakuna. Kwa hiyo sikushuka haraka, nikategea tegea kidogo, manake unaweza ukashuka na yeye hana mawasiliano na watu wa airport, alafu kisha akafanya mawasiliano na watu wa airport, alafu ndege hakuna na usafiri wenyewe ndio huu huu, nikachelewa zaidi. Kwa hiyo nikategea tegea kidogo, nipe jina lako, nikampa jina na kila kitu na hivi. Lakini baada ya dakika 5 ananipigia simu tena, shekhe, usishuke, ushashuka? Nikamwambia bado. Akasema basi usishuke, nimefanya mawasiliano na watu wa airport, ndege hakuna Jumamosi. Nikamwambia basi shekhe, nakushukuru kwa nia yako na Mungu akulipe, ngoja mimi niendelee na safari. Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka saa 11 alfajiri nilikuwa Manyoni Tabora. Hapa wapo watu ambao walihakikisha kwamba kwa namna yoyote mazishi ninawahi. Lazima niwataje ndugu zangu, sababu ni watu ambao wamefanya wema mkubwa, maanake vinginevyo haya mabasi yetu haya ningechelewa mazishi. Kama 11 alfajiri huko Manyoni unaangalia usafiri wa lori au nini au vipi. Akanipigia simu Sheikh Ali Kundela, akanambia Sheikh, kuna basi ya Al-Said ambayo inatoka Dar es Salaam usiku inapita hapo, nimekwisha waambia wakupitie hapo Manyoni, usiondoke, ingawa mtachelewa Tabora, lakini utakwenda kwa usafiri uliokuwa mzuri kuliko malori. Nikasubiri kweli, baada ya muda basi ile ikawa imefika na tayari mipango ikawa imeshapangwa, nikaingia. Nimeingia Tabora hapa saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi stendi pale hakuna basi ya kwenda Kigoma wala hakuna usafiri wengine wowote. Nafikaje Kigoma? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa mzee wetu mzee Jafar Manywa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Wakishirikiana na Sheikh Muhammad Mbega walihakikisha kwamba lazima kwa namna yoyote iwavyo mimi niwahi mazishi Kigoma. Nilikuta tayari gari imeandaliwa nzuri yenye mwendo mkubwa ambayo yenye uwezo wa kukata masafa ya safari kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi nashuka tu ndani ya basi, nafika nyumbani, sikukaa, naingia ndani ya gari nyingine, na wao wakajitolea kunisindikiza, tukaondoka nao tukaenda nao Kigoma. Tumeingia Kigoma kitu kama saa 9 kasoro, tumeondoka saa 4, tumeingia Kigoma saa 9 kasoro. Billahi alhamdu, gari ilikuwa nzuri kidogo. Ingekuwa ni ile gari yetu ya BAKWATA tungeingia
Sallu ala nabi.
labda tungeingia saa 12 Sheikh, washazika. Lakini waliandaa mazingira, alhamdulillah, ni kheri kubwa, ni wema mkubwa sana huo. Sheikh anasema tuiuze ile, basi tutakuuzia wewe inshallah. Ndugu zangu, haya mambo ya usafiri wakati mwingine ni muhimu sana, na baadhi ya matajiri wetu wako hapa na viongozi wetu mpo hapa. Ndugu zangu, ifike mahala hawa mashehe zetu wawe na usafiri ambao uliokuwa imara kabisa kwa dharura kama hizi na nyinginezo. Nashukuru ndugu yetu mzee wetu mzee Mahfudhi yuko hapa. Yeye ni mtu wa kwanza ambaye alionyesha mfano, sio Tabora, Tanzania. Mimi nasema Tanzania, sio Tabora, Tanzania, kwa kujitolea gari Land Cruiser 2H nzima kabisa ambayo iliyokuwa inakwenda masafa marefu kwa muda mfupi, tena katoa bure sadaka ili ifanye kazi ya dini. Nani mwingine? Sio Tabora, Tanzania. Nasema Tanzania. Akaitoa kwa ajili ifanye kazi ya dini. Na nataka kusema kihistoria, ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni wilaya ya kwanza, ni wilaya ya kwanza ya Tabora mjini kuwa na gari ambayo iliyotolewa na mzee wetu mzee Mahfudh. Ni wilaya ya kwanza. Kipindi hicho Sheikh alikuwa bado hajaingia ndani ya mamlaka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh. Simama kidogo, simama kidogo, umefanya kazi kubwa sana ndugu yetu huyu. Toa salamu Sheikh. Katoa gari Land Cruiser, sio mchezo, sio bovu, ilikuwa inafanya kazi na tumeitumia kwa kipindi kirefu. Tulishindwa wenyewe namna ya sio service, isipokuwa yani inakunywa mafuta. Ni gari kubwa kidogo, ina injini kubwa, na nyewe mnajua ofisi zetu ni dhaifu hali. Kwa hiyo tumedumu nao kwa kiasi ya miaka mingi. Nimeipiga sana vijijini, maana mimi ni shekhe wa vijijini. Tumekwenda sana vijijini mara kadhaa, imefanya kazi kubwa kwa kweli, na Allah subhanahu wa ta'ala, ninaamini kabisa mzee wetu mzee Mahfuzi, Allah amemlipa kheri nyingi sana kwa gari hiyo. Baadaye ikaanza kutusumbua, tukaona basi tuiuze tununue gari nyingine ambayo itakidhi mahitaji na tuna uwezo wa kuihudumia. Ndio tukanunua RAV4 ambayo tunayo mpaka leo. Sio mbovu sana, ni nzima nzima, lakini kwa dharura lakini kwa dharura kama hizo gari kama hiyo inakuwa haifai. Pengine ningeshindwa kabisa, ningempigia mkuu wa mkoa, zile ndo gari zile, au mkuu wa wilaya na gari nyinginezo ambazo zinaweza zikafika kwa haraka katika. Kwa hiyo nawashukuru sana hawa ndugu zetu ambao waliofanikisha mpaka mimi nikaweza kuwahi mazishi. Lakini shukurani za kipekee kabisa kadhi wetu wa mkoa na mashehe wengine, lakini imamu wetu wa msikiti huu Sheikh Juma Ali Farahani na vijana wetu wa Umoja Group wako hapa ambao mnaona wamevaa fulana nyeusi pale. Hawa walijigroup wakasema lazima tukamuunge mkono shekhe wetu. Kwa hiyo tuliondoka nao, kwa maana wao waliondoka na basi, tukaambatana nao katika safari vijana zaidi ya 10 ambao waliojitolea wakasema hata hatukubali, lazima tumuunge mkono shekhe wetu. Wakawakilisha Waislamu wa Tabora na wananchi wa Tabora katika jambo hilo. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri.
Kamati yetu ya msikiti hapa, wajumbe na baadhi ya viongozi nao pia tulikuwa nao safari moja. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Wako watu ambao waliofululiza salamu zao. Mheshimiwa Mrutu Musoma utalii, naye alikuwa ni mstari wa mbele. Baada ya kupata taarifa za msiba alinipigia simu na kunipa pole sana, lakini haikuishia pole na akatoa rambirambi zake. Naye pia tunamshukuru katika watu ambao wa mwanzo kabisa walioguswa na hili jambo. Na hapa leo tungekuwa naye, lakini amepata dharura, yuko nje ya mkoa huu wa Tabora, na hapa amemleta mwakilishi wake badala yake. Yuko wapi? Yuko wapi yule mwakilishi wake? Toa salamu bwana. Kamleta mwakilishi wake. Mheshimiwa mbunge Mwakasaka, tusimsahau naye pia, naye alinitumia salamu na akanipigia simu na akasikitika kutokana na majukumu alionayo. Pengine tungekuwa naye katika msiba ule, na wengine wengi, Mheshimiwa Ghulamu, kina Mahfudhi hawa, kina Majidi, kina Supersonic, ambaye mpaka dakika hii ameendelea kunitumia message akisikitika kwamba kwa nini hakuwepo katika shughuli hii ya leo kutokana na dharura ambazo alizonazo. Pengine tungekuwa naye leo. Hawa ni wafadhili wetu ambao wanatufadhili mara kwa mara katika mambo mengi sana ya Kiislamu hapa mkoani kwetu Tabora. Kwa hiyo lazima tuwashukuru, lakini na wengine wengi pengine nimewasahau, ndugu zangu, mtaniwia radhi, kwa sababu watu walikuwa ni wengi ambao wametutumia salamu na kadhalika, siwezi kuwakumbuka wote. Kama nimekusahau basi nakuomba radhi sana. Mashehe zetu, Khalifa na wengineo ambao walijitahidi sana kunipigia simu. Wallahi, kupitia msiba huu mimi binafsi kuna sehemu nimejipima, kuna sehemu nimejipima kuona kwamba kumbe Waislamu wa Tabora wako pamoja na mimi, lakini sio Waislamu tu, mpaka maaskofu, wachungaji, mapadri pia wamenipigia simu na kunipa pole. Kwa hiyo, kwa maana sio tu walioguswa ni Waislamu peke yake, msiba huu umewagusa hata wasiokuwa Waislamu na wananchi kwa ujumla. Katibu wetu wa CCM mkoa mpaka jana ananitafuta kwenye simu ili kujua namna gani aweze kuhudhuria hapa au kutoa udhuru. Toka msiba amekuwa akinifuatilia sana, mwenyekiti wetu CCM na wajumbe na wengine wengi. Kwa kweli muda haunitoshi kuwataja wote, lakini mimi niseme nawaombea dua wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, awafanyieni wepesi katika majukumu yenu na akuzidishieni katika mapungufu yenu, na mkifa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwekeni peponi. Mwisho nimalize nikae katika mambo ambayo mama yetu ametuhusia sisi kama ndugu. Moja ni kuendeleza kujenga udugu na kuunganisha udugu wetu, lakini la pili ni kuendelea kuishi vyema na wananchi na watu kwa ujumla. La tatu, ipo madrasa ambayo mama yetu alikuwa akishiriki kwa kiasi kikubwa kuijenga madrasa ile na kuisaidia madrasa ile, ambayo ukiwa pale nyumbani wale walikuwa Kigoma wameiona, kadhi ameiona na vijana wengine wameiona. Ukiwa pale nyumbani ni kama nyumba ya tatu hivi, panajengwa madrasa ambayo ni ya asili, madrasa ambayo mimi mnaniona hapa ndio nimeanzia alifu pale kabla sijaenda tahadhibu na kuchukua elimu zingine za juu, lakini alifu yangu nimeanzia pale. Madrasa ile mama alikuwa ni mdau mkubwa, akijitolea. Mama alikuwa hana kazi, lakini mkimwagizia 10,000, 5,000 itaenda madrasa, 5,000 atatumia. Mkimwagizia 20,000, 10,000 itakwenda, 10,000 atatumia. Siku mbili hela imekwisha, niagizieni tena. Nyewe mnajiuliza, mbona nimeagiza 50 tu juzi, siku mbili zimeishaje? Kumbe 20 kabaki nazo, 30 zimekwenda wapi? Zimekwenda madrasa. Alikuwa ni mdau wa mambo hayo. Kwa hiyo moja katika usia wake akasema tuhakikishe kwa namna yoyote inavyowezekana ile kheri ambayo yeye aliyokuwa akifanya, basi sisi watoto wake pia tudumu kuiendeleza hiyo kheri. Na liko darasa ambalo yeye Alikuwa akiendelea kulijenga na aliweka azma kwamba pengine alikamilishe. Kwa hiyo akatuachia, huo ni usia ambao katupa. Binafsi yangu nikaona sasa kwamba pamoja na kwamba sisi tutafanya kama watoto, lakini hii kheri tugawane na nyinyi kama mtapenda, lakini hii kheri tugawane na nyinyi, kwa sababu katika mambo ambayo ya kumfanyia wema maiti wetu ni kumtolea sadaka. Ukimtolea maiti sadaka, sadaka ile inakuwa ina faida kubwa, tena sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Sisi kama watoto na familia tutajitahidi kwa nafasi zetu, lakini nikaona hii kheri isiyo ya kwetu peke yetu, hii kheri pia iwaenee na nyinyi wapenzi wetu, ndugu zetu, tuungane pamoja tukiwa ni watoto mama yetu huyu. Kwa hiyo nakuombeni kupitia mkusanyiko wetu huu, basi tupate chochote, tuungane na mzazi kwa nia ya marhumu wako au marehemu mama yetu, kwa vyovyote ambavyo utakavyonuia, lakini hichi kiasi kisaidie madrasa ile ambayo ndiyo kazi ambayo aliyokuwa akiifanya mzazi wetu. Kadhi ameanza hapa na shilingi 5,000 kwa sababu madrasa ile anaijua na ameitembelea. Kwa hiyo nakuombeni.